Nimefika hapa kwenye mabanda ya Jeshi la Polisi, nimeshuhudia vitu ambavyo vimekuwa ni chachu ya mabadiliko ya kiutendaji katika Jeshi la Polisi, lakini linaakisi dhamira njema na mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuona jeshi letu la polisi linakuwa ni jeshi la kisasa na linafanya kazi yake kwa misingi ya weledi, na hilo limedhihirishwa kutokana na uwekezaji mkubwa ambao serikali ya awamu ya sita imefanya katika kuliwezesha jeshi la polisi katika nyanja mbalimbali. Moja katika jambo ambalo limekuwa ni la mafanikio ni juu ya matumizi ya mifumo na teknolojia ya kisasa katika kutoa huduma. Kwa hiyo mtaona pale kuna mifumo mbalimbali ambayo Jeshi la Polisi kwa kutumia wataalamu wake wa ndani wameweza kuianzisha, lakini kuna uwekezaji mwingine wa mifumo ambayo inatoka katika nchi nyingine ambazo zimeweza kuendelea na zimetumia mifumo hii na kuwa na mafanikio makubwa. Moja katika mfumo ambao nataka nitolee mfano hapa ambao pengine wananchi wengi walikuwa hawajui, ambao ulikuwa unasababisha kero na malalamiko kwa kiasi fulani katika kipindi cha nyuma, pale ambapo wananchi wanapokwenda katika kupata huduma katika vituo vya polisi, wakati mwingine wamekuwa wakilalamika juu ya kutokupokelewa vyema, ama wako ambao walikuwa wakilalamika kupata changamoto mbalimbali wanapokutana na baadhi ya askari ambao pengine sio waadilifu. Lakini sasa kwa mifumo kama hii, kama mfumo huu wa Case File Management System ambao umeuona pale, jinsi ambavyo unaunganishwa na taasisi zingine, lakini pamoja na viongozi wa ngazi mbalimbali wa Jeshi la Polisi wanaweza kushuhudia jinsi tokea kesi inapofunguliwa na hatua ambayo imefikiwa. Jambo hili linaweza kuimarisha uwazi na uwajibikaji katika kutekeleza na kutoa huduma kwa wananchi unaofanywa na askari wetu. Kwa hiyo mambo ni mengi, nimeona hata mfano huu mmoja, lakini kwa kweli ni jambo la faraja kubwa, si kwa Jeshi la Polisi tu, hata kwa vyombo vingine vya usalama vilivyo chini ya wizara hii tumeweza kushuhudia mambo mengi ambayo yameweza kuonekana kwamba ni mambo ambayo yana mafanikio makubwa chini ya utawala wa serikali ya awamu ya sita.
Mwaka huu tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika masuala ya ulinzi na usalama katika maonesho haya. Tangu tulivyoanza maonesho haya tarehe 28 hadi kufikia siku ya leo, makosa ambayo yametendeka katika uwanja huu ni 17, ukilinganisha na makosa ya mwaka jana katika kipindi hichi hichi ambayo yalikuwa 53. Kwa hiyo tuna pungufu ya makosa 36. Hivyo tunaona ni mafanikio makubwa katika kipindi hiki. Tumefanya kazi kubwa ya kudeploy askari wa kutosha